Eh? Oh, vile nimekuambia.
Yes.
Nilikwambia nini hiyo kitendo ilitendeka Jumatano.
Ehe.
Jumatano nini lesson towards lunch walikuwa wameenda mambo ya lab.
Ehe.
Kama lesson kawaida.
Yes.
Lakini baada ya lab wakaenda lunch.
Ehe.
And then after nini, lakini hao watoto, kati ya watoto ya form 3 saba warudi kwa laboratory wenyewe bila ruhusa ya walimu.
Aha.
Na walipoingia ndio wakaenda wakajaribu nini, mmoja wao ambaye ni Brian Sifuna akakunywa hiyo ethanol ambayo ni
Brian. Concentrated.
concentrated.
Aha.
Lakini hao wengine wakishuhudia, wale wengine sita ndio wajaa saba, lakini hawakusema mambo hayo, hata walimu hawakuwa na habari.
Aha.
Wakakaa, lakini wakapata maumivu juma nini, baadaye tumbo zikaanza kuuma hiyo siku ya Alhamisi na Ijumaa ikakuwa nini, wakaamukia preps ndio ikakuwa zaidi, ikawauma sana. Na nasikia kwamba nurse wao
Yes.
nurse yao ndio baadaye wakaita nurse kwa ajili ya usaidizi hiyo. Nasikia kwamba ilizidiwa, ndio wakapeleka wakakimbiza nini Kitale Referral Hospital.
Oho.
Nini Michael Kijana.
Michael Kijana.
Kijana Referral Hospital.
Yes.
Walipeleka huko, huko ndio amesuccumb akiwa kule nini kwa matibabu.
Okay, so amefariki.
Amefariki mtoto mmoja huyo anaitwa Brian Sifuna.
Brian Sifuna.
Yes.
Unasema ni shule gani hiyo, chief?
Shule inaitwa Segero, Segero Secondary School.
Segero Chesowos.
Hii ya Sabato, Chesowos, yes.
Okay.
Chesowos Segero Secondary School.
Okay.
Yeah.
Asante bwana chief, labda wazo yako ama neno la himizo kwa wanafunzi.
Wanafunzi, kitu ambayo naweza ambia wanafunzi wafate maagizo ya shule, wafate maagizo ya walimu wao, wasifanye kitu bila ruhusa ya walimu wao. Wao kabisa na any directions wafate kutoka kwa walimu wao, kwa sababu hawa vile mwalimu aliwaambia waende nini kwa nini, waende lunch hour na hawa wakarudi kisiri. Sasa inamaanisha kwamba hawakufuata maagizo. So mimi nawaambia wazazi, nami naambia wanafunzi wafate sheria za shule na wafate maagizo ya walimu wao kwa mahali popote pale.
Very true. Very true. Okay. Okay. Asante chief.
Yeah.
Thank you.